Lakini niwaombe waajiri popote walipo, waajiri wa taasisi mbalimbali, kuhakikisha wanawasilisha michango ya watumishi wote katika mifuko yetu, kwa sababu wengine watachelewa kupata mafao yao kwa sababu tu kuna michango ya mwajiri haikuwahi kuwasilishwa kwenye mifuko yetu. Tunazungushana sana, watumishi wengine wanahangaika, na sisi watumishi wenyewe tuwe makini, tufuatilie kuhakikisha kwamba michango yetu inawasilishwa, tusije tukahangaika tukahangaishwa baada ya kustaafu. Nadhani hili ni la msingi. Mimi pale kwangu ndio ajenda yangu, huwa nahakikisha kila mwezi nahakikisha nauliza michango ya watumishi imekwenda, michango ya watumishi imekwenda. Ni jambo la msingi sana ili tusiwabugudhi wenzetu. Kwa hiyo ndugu yangu kaimu mkurugenzi mkuu, mimi nikushukuru, lakini washukuru wote na nishukuru taasisi hizi zilizokuja kuwapa mafunzo ndugu zetu kwa yote ambayo yataendelea hapa. Nikushukuru kwa kunialika kuja kufungua mafunzo haya. Nimesema kwa ufupi, najua mliniandika mambo mazuri mengi mengi, lakini haya yatoshe kwa leo kwamba yana reflect mambo yote ya msingi ambayo ndugu zangu mnapaswa kuyazingatia.
Leo tuko hapa Arusha tukiwa sisi kama mfuko wa PSSF tunaendeleza zoezi letu la kuongea na wastaafu watarajiwa, na utaratibu huu wa kuongea na wastaafu watarajiwa tumekuwa tukiufanya tangu mfuko ulipoanza Agosti 2018, na hii ni mara yetu ya tatu. Na kwetu zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu wastaafu kiutaratibu, tangu mtumishi anapoajiriwa tayari anaanza kujipanga, kujiandaa na kustaafu. Lakini huku tunapofika mwisho tunasema ni graduation, yani anahitimu. Kwa hiyo ni kukumbushana, na kwenye kukumbushana huku ni kwamba mstaafu sasa tunamuunganisha au tunampa zile njia za kupita. Ndio maana mtaona kwamba kwenye vikao kama hivi tunakuwa na wadau mbalimbali, tunakuwa na vyombo vya fedha, mabenki, lakini tunakuwa na washauri wa uwekezaji, na vile vile tuna wenzetu wa mambo ya kilimo, tuna mambo ya afya. Kwa hiyo haya yote ni kuwarahisishia hawa wastaafu watarajiwa kwamba pale anapoenda kustaafu basi ajue apite wapi. Lakini vile vile ni kuwaandaa, kwa sababu ndio mtu anapokuwa kazini anapata hela, lakini inawezekana hata kama atakuja kuwa na hela nyingi huwa zinakuja kwa vipande vidogo vidogo. Mara hii tunamtarajia huyu mtu atapata hela nyingi kwa wakati mmoja. Sasa hii hela anapopata kwa wakati mmoja anaifanyaje? Anaimiliki vipi? Anafanya mambo gani? Hatua gani anazochukua? Ndicho tunachokifanya hapa. Na hili sasa ni kumrahisishia yeye mstaafu, kwanza kumfanya atulize ile pumzi yake, lakini mbili, apate muda wa kutosha wa kuamua nini cha kufanya baada ya kustaafu. Kwa hiyo hicho haswa ndicho tunachokifanya kwenye swala hili. Kama nilivyosema, hii ni mara yetu ya tatu tunatoa elimu hii, na kwa mwaka huu tulianza kwa kuchelewa kidogo, lakini vile tunatambua kwamba kuna zoezi kubwa linakuja kwenye nchi yetu, swala la upigaji kura wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa kutambua hayo yote, safari hii tumefanya kwenye mikoa michache. Tumefanya Mwanza, tulianza na Dodoma, ndiko tulikofanya ufunguzi, then tumefanya Mbeya, tumefanya Mwanza na leo tuko Arusha. Lakini tarehe 20 na 21 tutafunga zoezi hili Dar es Salaam. Na mimi niwakaribishe sana wastaafu watarajiwa waje kwenye mazoezi haya pale Dar es Salaam. Tutakuwa na Mheshimiwa Waziri, Ofisa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye ni waziri wetu wa kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Kwa hiyo huko ndio tutakuwa tunahitimisha hiyo tarehe 20 na tarehe 21.
Labda
Labda nianze na hilo la mwitikio kama mlivyoona hapa, kwa sababu tunalenga watu ambao wenyewe wanaoenda kustaafu ndani ya miaka miwili hiyo ambayo imebaki. Kwa hiyo utaona kwamba wale wanaohusika wote wanafika. Lakini lingine, kwa nini tunafanya hizi semina? Kama nilivyokuwa nimesema pale awali, cha kwanza ni kuwapa elimu wastaafu wetu kwenye masuala ya fedha. Cha pili ni kuwapa tunasema network, kufungua njia za wastaafu wetu kujua wafanye nini wanapofika kwenye kustaafu, aende wapi. Hapa kama mnavyoona kuna vyombo vya fedha, wanachukua business card, wanafanya nini. Kwa hiyo hayo yote wanayapata. Lakini sisi changamoto yetu kubwa ambayo tunaiona kwenye zoezi au wastaafu wanapolipwa hizi hela, cha kwanza unajua tunasema nini? Kunakuwa na taarifa nyingi sana na kunakuwa na ushauri mwingi sana.
Sasa kwa nini asiende au akapata ushauri kwa wale ambao ni wataalamu, wale watu ambao tayari wanafanya haya maswala na wanatambua? Kwa sababu huku unapopata ushauri mtaani, ndio huku tunasema kuna kilimo cha PDF, kuna mambo gani. Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengi tu ya kupotoshana, lakini ndio huko huko mtu anapelekwa mpaka mwisho anaishia kwa matapeli. Na tunajua kuna watu wao kazi hawafanyi kabisa, kazi yao ni kusubiri hela za wastaafu, kazi yao ni kusubiri wastaafu, then hao wastaafu wakishapatikana waanze kuwatapeli. Kwa hiyo hayo ndio tunajaribu kuwaepusha, hayo ndio tunajaribu kujikinga nayo, hayo ndio tunajaribu kuwafanya kwamba wastaafu basi wayatambue mapema na waweze kukabiliana nayo.
Mimi naitwa Sixtus Koromba, ni mstaafu mtarajiwa ambaye nategemea kustaafu mwezi wa 4 mwakani, lakini nimefurahia sana kwa semina ya leo na ninaona kwa uwezekano inaleta tija, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo unakuta ndani ya utumishi wa serikali labda miaka 30 na kitu unakuta hujajipanga katika kustaafu. Lakini pia kuna changamoto ambazo kwa PSSSF lazima niwaambie kwamba mara nyingi tunaona kama kuna malalamiko kadhaa ambayo labda mafao yanachelewa, na kwa kupitia semina hizi nafikiri wadau tutauliza kwa nini mafao yanachelewa, kama tunaweza tukapewa kibali miezi 6 kabla. Na katika mtindo huu wa mfumo ulioanzishwa wa njia ya mtandao, nafikiri hii changamoto itaisha.
Vipi suala la utunze?
Ni jambo la maana sana, kwa sababu mara nyingi sana pesa kwa mkupuo unapoipata mara nyingi unakuwa na kama kuna ulimbukeni. Kwa maana hiyo mabenki yanapaswa kuhamasisha jinsi ya uwekezaji wenye tija hasa. Kwa mfano, unamuelimisha mstaafu kwamba aweze kuzitumiaje pesa zake. Hili nalo ni jambo la maana sana la kuweza kufanikisha jinsi mstaafu anaweza kuishi baada ya jirani.
Unachukuliaje mfano wa
Sijui NMB kwa sababu leo tunategemea tupate semina kutoka mabenki mbalimbali, lakini itakapofikia hatua ya NMB kuzungumza yale, ninaweza nikazungumza pia.
Haya, asante.